Karibisha watazamaji wote duniani, fuata kwa mitandao ya YouTube, Facebook, Twitter and Instagram kwa akaunti ya Mtumishi Ben. Karibisha nyie watendakazi katika jiji la Yerusalemu katika jina la Yesu Kristo aliye Mungu mkuu. Shangilia Yesu, shangilia Yesu. Amina. Kichwa cha somo: miguso. Miguso inayoambatana na imani mbili za matendo. Miguso, yaani kugusa kabisa. Leo tuko darasani kabisa, yaani ni miguso ya kukugusa hivi inayoambatana na imani mbili zenye matendo. Haleluya! Inaambatana na imani ngapi? Zenye matendo. Bwana Yesu atusaidie. Miguso, kwa tutaguswa. Miguso inayoambatana, sio miguso peke yake, inayoambatana na imani mbili. Sasa usikimbilie mbele kwamba hii moja ya kichawi na nyingine ya Mungu, hapana. Bwana Yesu atusaidie. Zenye matendo, hizo imani zenye matendo. Yakobo 2:14. Kitabu cha waraka wa Yakobo mlango wa 2 mstari wa 14. Sina haraka kabisa kwa sababu nataka na mimi leo nijibu maswali ya watu. Yakobo mlango wa 2 mstari wa 14.
Nasoma katika jina la Yesu Kristo aliye Mungu mkuu.
Amen.
Kitabu cha waraka wa Yakobo mlango wa 2 mstari ni ule wa 14.
Amen.
Ndugu zangu,
Ndugu zangu, yani nyie hapa yawafaa nini?
yafaa nini mtu akisema ya kwamba
Mtu akasema hivi, ana imani lakini haina matendo.
anayo imani lakini hana matendo? Je, ile imani yaweza kumwokoa?
Je, hiyo imani inaweza ikamuokoa? Nenda 17 mpaka 18. Hapo hapo mstari wa 17.
Vivyo hivyo na imani isipokuwa ina matendo imekufa nafsini mwake.
Vivyo hivyo na imani ambayo haina matendo, hiyo imeshakufa, ni marehemu.
Lakini mtu atasema, wewe unayo imani nami ninayo matendo.
Lakini mtu akasema hivi, wewe una imani na mimi nina matendo, nionyeshe imani yako bila matendo,
Nionyeshe imani yako pasipo matendo, nami nitakuonyesha imani yangu kwa njia ya matendo yangu.
na mimi nitakuonyesha imani yangu kwa njia ya matendo yangu. Nafundisha. Bwana Yesu atusaidie. Miguso inayoambatana na imani mbili zenye matendo. Biblia hapa tumesoma imani, mtu akasema ana imani isiyo na matendo itamfanya. Mwenzake akasema wewe umesema una imani, mimi nina matendo, nionyeshe imani isiyo na matendo kama itafanya kazi. Mimi nitakuonyesha imani pamoja na matendo, uone kitakachotokea. Nakuchanganya? Haleluya. Nafundisha imani mbili. Manake imani ninazofundisha hapa, hii ni ya mtendaji na mtendewa. Manake imani, nataka nikuonyeshe imani ya Yesu inavyofanya kazi ikikutana na imani yako wewe ndiye namba mbili. Imani moja ni ambayo Yesu nitakuonyesha kwenye Biblia anayoitumia kufanya mambo, akili kwa kugusa. Manake imani inaingia kwenye vitendo. Useme amen. Alafu na imani ya pili ni ya yule anayetendewa muujiza. Kwa hiyo anayetendewa muujiza lazima awe na imani ya pili, ili Yesu akimgusa kitokee jambo, utokee wokovu, utokee muujiza, utokee kufunguliwa. Naomba useme amina. Ndio maana tukaanza na imani. Mtu mmoja anasema wewe una imani lakini una matendo, nionyeshe. Haleluya. Nafundisha imani hizi mbili zinaweza kutumika zote kwa pamoja au mojawapo ikatumika na tukaona matunda. Kwa nini? Ni kwa sababu imani yoyote isiyo na matendo imekufa. Lakini pia matendo yoyote mtu anayefanya pasipo imani ni kufukuza upepo. Kitendo chochote unachofanya kama usipoambatanisha na imani, unafukuza upepo, hakuna kitu kitatokea. Lakini unapofanya kwa imani, kuna jambo litatokea. Bwana Yesu atusaidie. Muulize mwenzako huko njia panda kama mimi. Imani ya kwanza ninayosema ni anayeamuru mambo yatokee. Imani ya pili ni ya kwako. Sasa nisikilize. Atakapokuja kukugusa akikuta una imani, hana mahali pa kupita. Wacha tuingie kwenye maandiko.
Naenda taratibu, manake nataka kila hatua nitakayokwenda tumone. Yohana mlango wa kwanza, Yohana mlango wa 9 mstari wa kwanza mpaka wa 7.
Yohana Mtakatifu sura ya 9 mstari wa kwanza mpaka wa 7.
Amen. Watu simseme amen ile ajua amen.
Hata alipokuwa akipita alimuona mtu
Yesu anapita akamuona mtu.
kipofu tangu kuzaliwa.
Huyu mtu ni kipofu tangu kuzaliwa.
Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema,
Wanafunzi wa Yesu wakamuuliza wakisema, Mwalimu,
Rabi, ni yupi aliyetenda dhambi,
ni yupi aliyefanya dhambi?
mtu huyu au wazazi wake,
Ni mtu huyu au ni wazazi wake?
hata azaliwe kipofu?
Mbona amezaliwa kipofu?
Yesu akajibu, huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake, bali kazi za Mungu zidhihirishwe ndani yake.
Bwana Yesu akajibu, huyu hana dhambi aliyotenda, wazazi wake hawajatenda dhambi, ila kuna nguvu ya kimungu inatakiwa idhihirishwe ndani yake.
Imetupasa kuzifanya kazi zake
Imetupasa kufanya kazi za Bwana Yesu ambaye ametupeleka
yeye aliyenipeleka, maadamu ni mchana.
wakati kukiwa mchana.
Usiku waja asipoweza mtu kufanya kazi.
Kuna muda utakuja tusiweze kufanya kazi.
Muda nilipo ulimwenguni, mimi ni nuru ya ulimwengu.
Muda huu Yesu ni nuru ya ulimwengu.
Alipokwisha kusema hayo, alitema mate chini,
Baada ya kusema hayo, akatema mate chini, akafanya tope kwa yale mate,
akafanya tope kwa yale mate, akampaka kipofu tope za macho,
akampaka, akamgusa nazo kwenye macho zile tope, akamwambia, nenda kanawe
akamwambia, nenda kanawe katika birika ya Siloamu,
katika birika liitwalo Siloamu, maana yake aliyetumwa.
maana yake aliyetumwa. Basi akaenda na kunawa, akarudi anaona.
Basi alipoenda akanawa. Sema amina.
Amen.
Nafundisha imani mbili zilizoambatana na matendo zinavyofanya kazi. Bwana Yesu amepita akaona watu vipofu, ukaingia ubishi, nani mwenye dhambi ili litokee? Kila mtu anisikilize tu. Lakini baadaye akamaliza kujibu, akamwita kipofu, akatema mate chini kwa imani yake, akayafanya tope, akaja na miguso, sema mguso, akamgusa na tope kwenye macho, akamaliza akamwambia, kwa imani yako, kwa imani yako nenda kanawe Siloamu, utarudi unaona. Na mimi nataka Yesu ambaye atakuja akuguse, alafu akutume Siloamu, urudi na muujiza. Leo hamtaona uinjilisti sana. Nataka tuingie kwenye matendo. Bwana Yesu asifiwe. Hapa anasema na kundi la kwanza ambao fursa zimefungwa. Kila mtu anajiuliza, hao watu nani amewaroga? Kwa nini kila wanachofanya akiendi? Kwa nini ameokoka lakini hatoboi? Yesu akaja. Kila mtu huko nje amesema lake. Yesu akaja na imani na mamlaka, akakutanisha, akamgusa huyo mtu, akakugusa wewe, akamwambia sasa imani yako ifike Siloamu, ili imani Yesu aliyotumia itakapogusana na ya kwako, utakaporudi unaona fursa, utakaposhuka unaona fursa. Hakuna kitu ambacho hakitawezekana. Naongea na watu ambao kuna mali wamekwama, hawaoni fursa. Sijui kama kuna mtu nasema naye. Watu ambao tuko hapa lakini hatuoni fursa, fursa zimefungwa. Leo Yesu atakuja hapa na tope, atatumia imani yake, alafu atakugusa na tope, wewe utaelekea Siloamu, ukirudi fursa zinakutafuta. Kundi la kwanza, twende kundi la pili. Mwambie mwenzako huko kundi gani? Na naomba hadi 26.
Nasoma katika jina la Yesu Kristo aliye Mungu mkuu. Kitabu cha Marko Mtakatifu mlango wa 8 mstari ni ule wa 22 mpaka 26.
Semeni amen.
Wakafika Betsaida, wakamletea kipofu,
Wakafika Bethsaida, akaletewa nani? Kipofu.
wakamsihi amguse.
Tunafundisha miguso inayoambatana na imani. Unaweza ukasema amina. Hao watu, sikiliza kidogo, hawakumwambia muombee, walitaka amguse. Yesu atagusa watu, hapo ni imani zinafanya kazi. Haleluya! Tikisa jirani yako, mwite Herode, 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 Herode. Wakamsihi amguse.
Yule kipofu
Akamshika mkono kipofu,
akamchukua nje ya kijiji,
akamtoa nje ya mji,
akamtemea mate ya macho,
akatema mate machoni yakamgusa,
akamwekea mikono yake, akamuuliza, waona kitu?
akaweka na mikono, akamuuliza, una kitu unaona?
Akatazama juu, akasema, naona watu kama miti inakwenda.
Akatazama juu, akasema, mwambie jirani yako, naona kama wewe ni miti inayotembea. Mwambie jirani, umegeuka lini mti? Umegeuka lini kapurlea? Muulize, umekuwa lini kapurlea? Sikuelewelewe, umekuwa mbuyu eh? Haleluya, haleluya, haleluya. Kama hakusemeshi, yeye ni mbuyu. Bwana Yesu akusaidie. Twende.
Ndipo akaweka tena mikono yake juu
Akarudia mara ya pili, akagusa tena kwa mikono juu ya macho.
ya macho yake, naye akatazama sana,
Haleluya. Akatazama sana.
akawa mzima, akaona vyote waziwazi.
Akawa mzima, akaona vyote waziwazi.
Akampeleka nyumbani mwake akisema, hata kijiji usiingie.
Akampeleka nyumbani kwake akisema, ishia hapo, hata kijijini usiingie, maana usirudi dhambini. Sikiliza, hili ni kundi la pili, linaona fursa ulimwengu wa roho, lina maono ya nini lifanye. Unaona kabisa nikiingia kwenye hili ninafanya. Akina akiingia amna, yanaishia tu maruerue ile aliona, haionekani waziwazi. Leo Yesu anataka ashushe imani yake, agusane na wewe. Akikugusa macho vyote utaona waziwazi. Unaona baraka zinakuja zinakupita, kazi zinatangazwa, utaingia kwenye interview hautatoboa. Kwa hiyo unaona kama watu ni miti inayotembea, uhalisia hawaingii kwenye uhalisia. Tafuta kundi. Kundi la tatu, au hapo sijaeleza vizuri, twende tu kundi la tatu, Mathayo 9.
Cha Mathayo Mtakatifu sura ya 9 mstari wa 20 hadi 22.
Yes. Amen.
Na tazama, mwanamke mmoja aliyekuwa mgonjwa wa kutokwa na damu
Natazama, mwanamke mmoja alikuwa mgonjwa anatokwa na damu muda wa miaka 12.
muda wa miaka 12 alikuja kwa nyuma,
Akaja kwa nyuma,
akaugusa upindo wa vazi lake,
akavizia Yesu, akagusa pindo la vazi lake,
kwa maana alisema moyoni mwake,
kwa sababu alisema moyoni mwake,
nikigusa tu upindo wa vazi lake
nikagusa tu, asiniombee, nikagusa tu pindo la vazi nitapona.
nitapona. Yesu akageuka akamwona, akamwambia, jipe moyo mkuu, binti yangu,
Yesu akaguswa na akageuka, akamwona, akamwambia, jipe moyo mkuu binti yangu,
imani yako imekuponya.
imani yako imekuponya.
Yule mwanamke akapona tangu saa ile.
Si useme amina na mpigie Yesu makofi. Miguso inayoambatana na imani mbili zenye matendo. Shida sio imani, shida ni imani yenye matendo. Bwana Yesu atusaidie. Shida sio imani. Mwanamke mmoja akateseka miaka mingi. Na mimi naongea na watu wote wenye magonjwa, ugonjwa wowote, msiba wowote, mateso yoyote yamekuwa kwenye mwili, hata kama yamejificha wapi, naongea nao. Akaja kwa kumvizia, akapita kwa nyuma, akavaa na nguo asifahamike, akajua nikigusa hivi nimepona. Hapo ni imani ya huyo mwanamke. Imani yako, wako wapi watu wana imani hawatakiwi kuombewa, ambayo imani yako inanikuruhusu ukigusa, ambayo imani yako ukigusa hivi, kuanzia hapo maisha yanabadilika, hautatoka na mateso. Hapo sasa Yesu anasema na wewe, hapo hamna imani ya Yesu, hapo itatumika imani ya mtu ambaye amebeba mateso. Nafundisha imani mbili, nikasema inaweza hata ikatumika moja. Huyu mama hakuombewa, huyu mama hakuomba wanafunzi kumuona Yesu, huyu mama alichukua hatua ya mguso. Wangapi wana imani ya kugusa waondoke, maisha yao yamebadilika? Kama wapo waseme amina hapo. Kuonyeshe kwenye Biblia watu ambao waligusa. Kuna walioguswa na Yesu, imani yao na imani ya Yesu ikatokea. Kuna ambao walimgusa Yesu wakapona, tena walimvizia. Nataka hao watu ambao wana imani wa kugusa watoke wakiwa tofauti. Sikiliza, ukimgusa Yesu usipopokea, wewe ndio una shida. Wewe ulienda kuchafua nguo yake.
Wewe ulichafua suti yake. Wewe ulitaka kuchana rubega yake. Umenielewa? Namba 4. Kitabu cha Mathayo huyo huyo mlango wa 9. Rudi pale pale.
Nasoma katika jina la Yesu Kristo aliye Mungu mkuu. Kitabu cha Mathayo Mtakatifu mlango wa 9 mstari ni ule wa 18.
Bwana amsema amina lakini jamani.
Alipokuwa akiwaambia hayo,
Alipokuwa akiwaambia hayo, tazama,
tazama, akaja jumbe mmoja akamsujudia
jumbe akaja akamsujudu mpaka ardhi, akasema,
akisema, binti yangu sasa hivi amekufa,
sasa hivi tunavyoongea binti yangu amekufa, lakini wewe njoo,
lakini njoo uweke mkono wako juu yake,
wewe mguse tu. Haleluya! Watu wenye imani, ana imani mkono wa Yesu, hajamwambia muombe, njoo gusa mkono, maliza,
naye ataishi.
naye ataishi.
Akaondoka Yesu
Ishia 19. Ishia ni mwisho hapo. Akaondoka Yesu
akamfuata pamoja na wanafunzi wake.
akamfuata na wanafunzi wake wakaandamana. Kuna mtu anapata kitu? Yaani yamekufa, lakini imani yake inamwambia kwa mkono wa Yesu yataishi. Na mimi nataka nikwambie kwa mkono wa Yesu yataishi. Kwa mkono wa Yesu yataishi. Haleluya. Imani mbili zenye mguso, miguso inayoambatana na imani mbili zenye matendo. Yaani kugusa kunakoambatana na imani ya Yesu na ya kwako, ya kwako na ya Bwana Yesu, kupitia matendo unaona muujiza. Huyu mtu akasema, binti yangu nimeletewa habari amekufa, lakini sikiliza Yesu, najua mkono wako ukimgusa ataishi. Baada ya Yesu kuona hiyo imani, sikiliza, ya Yesu iliyoko kwenye mkono, haendi kuomba. Akaita wanafunzi, akamuita Kilimbo Meshaki, namuita Arimu, akamuita na Shombo na Kisali. Wakaenda. 23 na 25 mpaka 25. Twende.
Nasoma katika jina la Yesu Kristo aliye Mungu mkuu.
Amen.
Kitabu cha Mathayo Mtakatifu mlango wa 9 mstari wa 23 mpaka 25.
Yes.
Yesu alipofika nyumbani kwa yule jumbe,
Baada ya sasa Yesu akafika nyumbani na wale wanafunzi,
aliona wapiga filimbi na mkutano wakifanya maombolezo.
akakuta watu wanapiga filimbi. Tayari kijiji kimeshajaa, maombolezo yanaendelea, jamvi limewekwa, karata zimenunuliwa, moto umewashwa. Sikiliza Yesu analianzisha.
Akawaambia, ondokeni,
Akawaambia, Yesu amekuja kuahirisha msiba wa watu. Yesu anaahirisha misiba ya watu. Kuna watu hawajaelewa. Yesu anaahirisha msiba ya watu. Wacha nikwambie, Yesu yale watu wanayoweka na filimbi wamepiga, maana yake wametangaza, umesikia fulani yeye kafa, umesikia fulani yeye kafa, umesikia fulani kafilisika, umesikia sijui nini. Oh, Yesu leo anaahirisha, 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 anaahirisha. Kuna watu mmesemwa vibaya sana, hamjaelewa. Kuna watu mmepigwa na maneno mabaya. Mwanaume wa wanaume Yesu amekuja na scraper, anafuta, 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 anafuta. Endelea.
ondokeni, kwa maana kijana hakufa, amelala tu.
Akamwambia ondokeni. Amelala tu.
Wakacheka sana.
Wakamcheka kidogo sana. Mpaka 25 yetu dada, lakini jamani. Bwana Yesu asifiwe. Jumbe ameleta taarifa alizopewa na wapambe, mtoto amekufa. Yesu amekuja na taarifa, hajafa, amelala. Yesu yale ya kwako yaliyokuwa yanasemekana yamekufa, leo Yesu atayaamsha, maana yamelala, hayajafa. Nimekuja kukwambia hivi, hayajafa Bwana, hayajafa. Hata wewe unaona vibaya, hayajafa. Hata wewe umesikia vibaya, hayajafa, hayajafa, yamelala tu. Yesu atayaamsha tena. Haleluya, haleluya. Nasikia kumbariki Yesu. Mbariki jirani yako na tano. Mwambie jirani nakubariki katika jina la Yesu. Bariki jirani yako. Naomba nisaidie kumwambia mambo yake hayajafa. Yamelala tu. Na Yesu amekuja kuyaamsha. Hivi umeelewa? Hayajafa. Hayajafa. Yamelala tu. Yesu ni mbadilisha agenda. Yesu ni mpindua agenda. Yesu ni mpindua agenda. Yesu ni mpindua maneno. Hata kama wakicheka sana, bado hayajafa, yamelala. Hata Piga filimbi, bado hayajafa, yamelala. Yesu amekuja kuyaamsha. Yesu amekuja kuyaamsha. Haleluya, haleluya. Yataamka. Hata kama wamesema yamekufa, yataamka. Si wameshatangaza mambo yako kwisha? Si wamezitangaza wewe ni mfilisika? Wanasema pamoja na wokovu wewe ufiki mbali. Yesu amekuja kuyaamsha baba. Wewe sikupe shida.
Makutano walipoondoshwa,
Lakini makutano wakaondoka, wapende wasipende, wataondoka kwenye maisha yako, wapende wasipende, wataondoka, wataondoka, wapende wasipende, hata kama wana filimbi wataondoka.
Lakini makutano walipoondoshwa, aliingia akamshika mkono.
Makutano walipoondoka, Unaona, akaingia akafanya nini?
Akamshika mkono.
Lakini baba yake alisema kamguu. Yesu ana ratiba, akamshika mkono yule kijana Yule kijana akasimama.
Yule kijana akasimama.
Tumpigie Yesu makofi. Baba yake amekuja, anaambiwa mtoto amekufa. Akaenda kwa Yesu akamwambia, baba yangu Yesu, mtoto wangu amekufa, lakini nina imani, imani ya kwako, imani. Ukifika ukamgusa ataishi. Yesu akaenda akasema hajafa, huyu amelala. Badala ya kumgusa akamshika mkono. Kijana akasimama tena, kijana akaishi tena. Mambo yote yaliyokufa, Yesu atashika watu mkono. Ambao mmefanya vitu vikafa, nisikilize. Leo hamtaguswa, mtashikwa mkono, atawanyanyua. Ambayo mambo yamekufa kabisa, mmeshafilisika, mnaonekana kila mtu anakuona kibwengo. Nataka nikwambie, Yesu anabadilisha historia kwa sekunde kadhaa hapa leo. Yale ambayo yamekufa, wale ambao mambo yao yamekuwa magumu, wanaona bila Yesu haingilie, hakuna kitu. Mtawaagiza tunakutana wapi juu ya madhabahu? Au wanakwenda kulala, waamshe. Kama una tatizo sugu kwenye mwili, usichane koti langu, lakini ninaenda kuliweka wakfu. Wewe livizie, gusa uone. Mtu yeyote atakayepogusa, atakaponawa kwenye hii Yesu wa Nazareti kwa mafuta niliyomimina, ndipo fursa zitaonekana, atang'aa. Kama ulibadilisha maji mahali panaitwa Kana ya Galilaya yakawa divai, watu wakanywa, Yesu kuanzia saa hiyo maisha yao yakawa matamu. Hivyo hivyo watanawa na maisha yao yatakuwa sio ya kawaida. Kuanzia sasa maji, sikiliza, kwenye haya maji kuna mkono wa Yesu na wa malaika. Kwenye haya maji kuna mkono wa Yesu na wa malaika. Mkono wa Yesu Kristo watakaponao, wasioona fursa, waliokuwa wamefungwa, waliokuwa wamelaaniwa, waliokuwa wamefungwa vifungo vigumu, laana zilizowakalia, laana za mawe, waharibifu, watu walikuwa waonekane, kazi hazionekane, kuanzia sasa watafika Siloamu, na hapa Siloamu watatoka na sura nyingine, kama Yesu ambavyo alitoka na sura nyingine. Akina Elia walipokutana na akina Musa, Yesu akabadilisha sura zao. Haya ndio yatatokea, maana mguso utawahusu. Akafanya jambo jipya. Nenda Siloamu kanawe, na kutuma Siloamu kanawe katika jina la Yesu, na kutuma Siloamu kwa imani ukanawe katika jina la Yesu. Na kutuma Siloamu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Macho yako yakaone fursa kuanzia leo, fursa zikaonekana, njia zako zikaonekana katika jina la Bwana ukweli. Na kutuma Siloamu, mtumishi wa Yesu, fursa zako na kulikofungwa kuonekane katika jina la Yesu. Nenda Siloamu, nenda Siloamu, mtumishi wa Yesu, kuanzia sasa fursa zikaonekane katika jina la Yesu. Nenda Siloamu kanawe. Na kutuma Siloamu, mtumishi wa Yesu, kuanzia sasa mbingu zikanene. Na kutuma Siloamu katika jina la Yesu. Nenda Siloamu, nenda Siloamu, mtumishi wa Yesu, kuanzia sasa tope hili. Nenda Siloamu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Natakiwa niwe juu ya madhabahu, msiruhusu nikashuke chini, maana sio mimi leo, Yesu amenena. Nenda Siloamu, Siloamu utakwenda kunawa, utarudi ukiwa mtu mwingine. Repepepeshe kama Yeseke. Siloamu mwanangu, katika jina la Yesu na kutuma Siloamu kwa damu ya Yesu na kutuma Siloamu, nenda ukarudi ukiwa mtu mwingine. Ukirudi nenda kashukuru, tafuta mahali shukuru. Na kutuma Siloamu mwanangu, Yesu akakupe sura mpya kwake katika jina la Yesu. Nenda Siloamu. Na kutuma Siloamu. Wapendwa, mnisaidie. Na mtuma Siloamu, Siloamu, tuma Siloamu na kufungua leo, asiondoke kwanza mpaka na kutuma Siloamu. Mbabe, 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 na kutuma Siloamu, Siloamu. Yesu namtuma Siloamu, Siloamu, utakwenda Siloamu, utarudi na sura nyingine. Ukiona unachoka kaa. Yesu akafanya jambo jipya.
Yesu aende akafanya jambo jipya. Na kutuma Siloamu, na kutuma Siloamu, na kutuma Siloamu. Damu ya Yesu. Yesu akafanya jambo jipya, akakupa fursa mpya. Nenda Siloamu mwanangu, na kutuma Siloamu, na kutuma Siloamu, na kutuma Siloamu. Kuanzia sasa na kutuma Siloamu kwa nguvu ya jina la Yesu. Utakaponawa, Yesu akaweke sura nyingine na fursa nyingine. Na kutuma Siloamu jina la Yesu. Hata na kifua na vita ulioko nayo, Yesu akakushindie. Na kutuma Siloamu, na kutuma Siloamu, na kutuma Siloamu, na kutuma Siloamu. Yesu kama nilivyomgusa, aende Siloamu akanawe. Na kutuma Siloamu mwanangu, yale yaliyokuwa yamekufa na kutuma Siloamu katika jina la Yesu. Yesu akafanya mapya. Utakaponao, utakaporudi ukang'ae kama Elia, ukang'ae kama Musa waliokuwa na Yesu, sura yako ikabadilike. Yesu amekutuma Siloamu, amekutuma Siloamu, na kutuma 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 Siloamu, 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 na kutuma Siloamu ukanawe. Kuanzia sasa utakaporudi hapo utakuwa mtu mwingine. Amen. Huyo malaika atatibua maji. Baada ya wewe kunao, utarudi ukiwa mtu mwingine katika jina la Yesu na familia yako. Amen. Na kutuma Siloamu mwanangu, na kutuma Siloamu. Utakapofika pale, malaika atatibua maji mara ya kwanza, atayatibua mara ya pili, na mara ya tatu utarudi ukiwa mtu mwingine katika jina la Yesu Kristo. Ataondoa mikosi na balaa na vifungo. Amen. Jina la Yesu na kutuma Siloamu, jina la Yesu na kutuma Siloamu, jina la Yesu na kutuma Siloamu. Lazima Siloamu ifunguke, lazima Siloamu ifunguke. Na kutuma Siloamu, na kutuma Siloamu, na kutuma Siloamu. Jina la Yesu wa Nazareti, kwa damu ya Yesu na kutuma Siloamu, na kutuma Siloamu. Utakapoenda kunawa, Yesu lazima abadilishe maisha yako. Damu ya Yesu akufungue, akufungue. Umekuwa usionekana, kuanzia sasa Yesu anakufungua, taonekana katika jina la Yesu. Asante Yesu. Amen. Aende Siloamu, anaenda kumkuta malaika na kutuma Siloamu mwanangu. Kapomaliza kunawa mwanangu, tarudi hapo kwa mtu mwingine. Tuma Siloamu kwa jina la Yesu. Na kutuma Siloamu, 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 na kutuma Siloamu. Damu ya Yesu. Utakaporudi hapa, Yesu wa Nazareti atakubadilisha kuwa mtu mwingine katika jina la Yesu. Amen. Amen. Mpeleke aende, aende akanawe. Kama bado hajawa safi, mweke hapo. Na kutuma Siloamu mwanangu. Yesu Kristo anaenda kubadilisha historia ya maisha. Na kutuma Siloamu, mlete tena. Na kutuma Siloamu. Jina la Yesu. Malaika atakapoenda, utakapogusa, Yesu atafanya jambo jipya. Amen. Nenda. Na kutuma Siloamu mwanangu, nenda ukanawe kuanzia sasa, na malaika ataondoa kila ukwazo na kila pazia jeusi, na wewe utakaporudi hapa utarudi ukiwa yule ulienda. Yesu utakapomaliza kunawa hivi, Yesu akabadilisha historia yako katika jina la Yesu Kristo, katika nguvu ya damu ya Yesu, historia ikabadilike kuanzia sasa katika jina la Yesu, ukaje na ukurasa mpya. Amen. Nenda Siloamu. Kumaliza kufika pale Siloamu, malaika atatibua maji ambaye ana jina la Bwana wa majeshi Yesu Kristo, na kuanzia hapo Yesu wa Nazareti atakufungua, hautakuwa yule uliyekuwa. Yesu atamaliza, Yesu atamaliza Yakobo, Yesu atamaliza kule Siloamu, kule Siloamu, kule Siloamu. Saidieni mlete na mtu kule Siloamu, kule Siloamu, kule Siloamu, kule Siloamu, kule Siloamu. Yesu yuko pale, yule Siloamu, kule Siloamu. Mwingine ashike baba kule Siloamu, kule Siloamu. Tuma Siloamu mwanangu. Akapofika pale yuko malaika. Ni malaika atakapokuona tu. Yuko malaika. Yuko malaika pale. Unaona? Unaona hiyo? Yuko malaika. Nataka nikutume Siloamu. Na kutuma Siloamu leo. Bwana Yesu anakutuma Siloamu. Bwana Yesu anakutuma Siloamu. Bwana Yesu anakutuma Siloamu. Haya, mleteni hapa nikwambie. Yesu anakutuma Siloamu. Umefichwa muda mrefu. Siloamu. Siloamu riekepesekemeka. Na kutuma Siloamu, malaika yuko pale, atakapofika malaika kuanzia sasa atakaponao akimaliza atakuja hapa ni mtu mwingine.
Kuanzia leo ukurasa wako utaandikwa mpya. Tuma Siloamu mwanangu, kuna malaika yuko pale. Jina la Yesu Kristo, kuweni makini. Damu ya Yesu wa Nazareth, nguvu ya jina la Yesu. Upande huu sasa, wewe zunguka upande huu, wewe kaa kwa hapo. Damu, shika hivi, shika hivi. Mbali. Damu ya Yesu na kutuma Siloamu, na Yesu atabadilisha. Hiyo Siloamu, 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 Siloamu. Utakwenda Siloamu, utamkuta malaika, na kuanzia sasa ukurasa utabadilika. Damu ya Yesu Kristo, damu ya jina la Yesu. Kuanzia sasa utakapofika Siloamu utakuwa mtu mwingine baada ya kunawa. Amen. Alikuwa anaitwa Elisha, alipiga nalo maji, alikuwa kote. Amen, alipiga mara ya kwanza katika jina la Yesu Kristo aliye Mungu mkuu. Napiga mara ya pili katika jina la Yesu, alitaandamana na mkono wa mwanadamu. Mara ya tatu katika nguvu ya damu ya Yesu. Mara ya nne katika jina la Yesu. Mara ya tano katika nguvu ya damu ya Yesu Kristo aliye hai, taambatana na nguvu. Mara ya sita katika jina la Yesu. Mara ya saba kutoka mbinguni itaambatana na nguvu, itaambatana na mionzi na miale. Kila atakayegusa hatakuwa anaondoka na mateso, alimradi amekuja na uzima. Taandamana na pembe ya madhabahu ambao moto utaandamana nayo. Kuanzia leo, magonjwa sugu, uharibifu na mauti, kila nguvu ambayo imetesa misiba iliyoko ndani ya watu, kuanzia sasa Yesu wa Nazareti hataitumia nguo hizi kama alivyotumia kipindi chake na Petro. Watu watagusa na Yesu utaonekana. Sasa kwa imani, moto ukaambatane naye, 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 rika pa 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 yarakapa, moto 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 moto, msaidieni, moto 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 wa Yesu kote limeambatana na moto, ila nguvu inayokutesa Yesu anaichukua, Yesu anaichukua, ishike kabisa, wala usiliache, usipite tu kienyeji. Riapapapashe, hizo ni shoti za umeme umegusa. Hizo ni shoti, maana sio vazi langu la Yesu. Rike siko mogo mishiti ya kakara tara maria kakashe siti ya koko moriake masakaba mushikiriaka rakama sheke makaria koria sika mako reke maksika kwa juu morika baba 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 nakata vifungo nang'oa mapando inavunja nguvu ya mizima murikisikameke shitara kariakoko rakariakoko mase mmeshika wawili ritoria kema sawa tu moko basikameka moja mbili tatu nne, ikifika saba ni mwisho, inapiga shoti kutoka mbinguni. Raka saba mnatosha. Kori ya kekeseka maka ndori ya kana ya kufa yataishi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kama nilivyokunyanyua ndivyo yalivyonyanyuka.